Kuitizama ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imelindima hii leo katika viwanja tofauti nchini, na moja kwa moja anaelekea huko Shinyanga ambapo mchezo ulikuwa ukiwakutanisha wapiga debe wa mji wa Shinyanga Stand United dhidi ya kikosi cha maafande wa JKT Tanzania umemalizika kwa Stand United kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na moja kwa moja naungana na mwanamichezo mwenzetu Frank Mshana kutoka Shinyanga.
Katika mtanange huo uliochezwa katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga, kipindi cha kwanza kimemalizika timu zote zikiwa zimetoshana nguvu ya bila kwa bila, lakini katika kipindi cha pili dakika 32 mchezaji Morris Mahela jezi nambari 15 mgongoni akabahatika kufunga goli baada ya kupokea pasi ndefu kutoka kwa winga wa kulia, na hadi dakika 90 za mtanange zinamalizika Stand United 1 na JKT Tanzania 0. Bakari Shime almaarufu Mchawi Mweusi ni kocha wa timu ya JKT Tanzania amekubali kuwa timu yake imefungwa kutokana na wachezaji wake kutotumia nafasi za magoli vizuri, huku Athmani Bilali kocha wa timu ya Stand United akidai kuwa baada ya timu yake kufanikiwa kuingia raundi ya pili ligi kuu soka Tanzania bara, sasa kazi ni moja, kutafuta nafasi za juu.
Tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi zaidi ya 7 za kufunga, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kuzitumia na wenzetu pata nafasi moja wametumia kwa goli. Sometimes kwenye mpira ambao unaotokea tunakubali matokeo, tunakaa chini kujipanga tena. Kwa kimsingi ni kwamba tumeshindwa kutumia nafasi ambazo tumezipata, kila mmoja ameona, na wenzetu wamepata nafasi moja wametumia, imekuwa goli. Huo ndio mpira jinsi ulivyo, hakuna kingine.
Tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa raundi hii tulivyomaliza. Tumemaliza raundi ya kwanza ni leo. Tunaanza raundi ya pili tarehe 6 dhidi ya African Lyon, na ndio maana sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo haya ambaye itatupa nguvu, itatupa hope. Tutakwenda kucheza Dar es Salaam siku ya Jumapili dhidi ya African Lyon. Mimi nadhani matokeo ndio yatakuwa chachu ya kupata matokeo mazuri mengine, kwa sababu kutoka takriban mechi za nyumbani kwetu zimekuwa ngumu zaidi ya ugenini, sababu ugenini tunacheza vizuri na tunapata matokeo, nyumbani inakuwa ngumu afu tunakosa matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu ametufungia mlango wa baraka, tumeweza kupata matokeo mazuri na leo tumemaliza na ushindi. Mimi naamini wana Shinyanga watupe support, tuwe pamoja, tushikamane ili tuweze kuinusuru timu.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga.
Asante sana Frank Mshana kutoka huko Shinyanga kwa taarifa hiyo ambayo imekamilika kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya mafande wa JKT Tanzania dhidi ya kikosi cha Stand United uliopigwa katika uwanja wa CCM Kambarage huko Shinyanga, huku Stand United wenyeji wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Na sasa nafunga safari kutoka Shinyanga hapo kuelekea Mwanza, ni karibu kanda ya Ziwa huko ambapo Alliance FC timu hii ya jiji la Mwanza imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha mafande wa Ruvu Shooting katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Nyamagana pale jijini Mwanza. Sasa kwenye laini hapa ninaye afisa habari wa Alliance FC Jackson Mwafulango, Jackson Luka Mwafulango, kitu ambacho huwa ananifurahisha wakiwa wameshinda bwana, hata ukimsalimia yeye anaanza kukupa matokeo. Jackson, mambo vipi?
Mambo safi, tumeshinda katika uwanja wa michezo wa Nyamagana, tumeweza kuadhibu timu ya soka Ruvu Shooting goli 3-0. Nilizungumza jana kwamba ni ngumu sana kuweza kupata matokeo katika uwanja wa michezo wa Nyamagana, hasa unapocheza na Alliance Football Club. Tumeweza kupata magoli matatu dakika ya 12 akifunga mchezaji Hussein Javu kutoka Mtibwa Sugar. Goli la pili akifunga mchezaji Dickson Isaac Ambundo dakika ya 24, kabla ya goli la tatu lilofungwa mchezaji Bigirimana Blaise dakika 32 kwa njia ya penalty. Nilisema ni ngumu sana mpapasaji kuweza kupapasa msumari wa moto tena wenye inchi 12, msumari mpya. Nilikuwa najiuliza tu, sio misumari ya kutu au misumari ya mpya? Kwa nini tuwape Tisnasi Ruvu Shooting leo? Kwa nini tuwape Tisnasi wakati mwaka mpya umeanza? Nikazungumza kupitia Radio One kwamba tutakuadhibu Ruvu Shooting pasipo kuwa na huruma yoyote. Tumefanya hivyo na tumefanya kumuonyesha Masao Bwire kwamba sisi watoto kwa msalimia. Tumekata usemi wa utoto kuanzia kwa timu ya toka Mtibwa Sugar, Singida United, KMC na Biashara na Semena wao pia. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba Alliance Football Club ni hatari zaidi katika uwanja wa Nyamagana. Nilisema jiji la Mwanza jiji zuri kulitembelea, lina vitu vingi vya kuvutia, lakini jiji katili mno ukikuta katika uwanja wa michezo wa Nyamagana. Tutakuadhibu vile tunavyotaka, tumewaadhibu Ruvu Shooting. Tumempapasa mpapasaji, tumemwambia upapase msumari kama unajua kupapasa, unyanyase msumari kama unajua kufanya hivyo. Amejikuta kichomwe mwenye msumari wa moto ni inchi 12, misumari mitatu ya moto. Nilisema tutatumia mapiga matatu. Piga la kwanza kupata pointi 3 kwa maana ya kushinda, piga la pili kuonesha misingi halisi ya soka la Alliance Football Club, na piga la tatu ni kuonesha burudani ya soka kwamba anayekuja Alliance ataondoka chora Alliance kama jumba la ibada. Tumefanya hivyo, waliokuja Alliance kwenye mchezo wa leo kuanzia Ruvu Shooting wenyewe wameondoka wakifahamu wazi kwamba Alliance ni timu ya aina gani. Kwa hiyo wamepata la kuzungumza na wameondoka na kitu kipya, ndio maana ya Alliance Football Club.
Kwa hiyo nyinyi mmekuwa watoto ambao mmeshindikana yani.
Naweza nikasema ni watoto ambao wanachachafya sana watu wazima, ni watoto wanafanya watu wazima wale na viatu. Kwa hiyo leo naamini kuanzia Masao Bwire ambaye ndio superstar wa Ruvu Shooting atalala kwa viatu. Timu nafikiri itakuwa chaji zote leo. Tumeonyesha ni watoto ambao mpira wao ni mpira tu uzima. Wakikua watakuwa ni watoto baraa. Hawa ni watoto ambao hawakamatiki, hawaeleweki, hawatabiriki, hawasemeki. Tumefanya hilo katika uwanja wa michezo wa Nyamagana. Na nitumie fursa kupitia Joani kuwaambia wazi kwamba usije na matokeo yako mfukoni Nyamagana, utadhalilika.
Haya, Jackson Luka Mwafulango, afisa habari wa timu ya Alliance kule jijini Mwanza, akisema kwamba ukija na matokeo yako mfukoni katika jiji la Mwanza utadhalilika. Hii ni Sport Leo ya Radio 1 na sasa nageukia kwa upande wa Masao Bwire. Masao Bwire yanasemaje mara baada ya kupoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Alliance? Mwanamichezo mwenzangu Isa Ndokeji amezungumza na Masao Bwire.
Haikuwa nzuri kwetu pamoja na kwamba vijana wamepambana, wameonyesha uwezo, wameonyesha jitihada, wameonyesha namna walivyokuwa wakihitaji ushindi, lakini mwisho wa siku dakika 90 tukajikuta tuko nyuma goli 3-0. Tumepoteza mchezo Ndokeji, goli 3-0 na watoto hawa Alliance ya hapa jiji la Mwanza.
Hawa watoto waliwazidi nini hasa nyinyi wakubwa?
Unajua wanasema siku zote kwamba kuna watoto wengine si riziki. Mtoto mwingine ameshindikana, wapo wengine wanavuta bange, wapo wengine walevi. Kwa hiyo unapojaribu kumwadabisha basi mtoto anakuja juu. Hakuna ambalo wametuzidi watoto hawa, hakuna walilotuzidi, isipokuwa ndo hivyo tungekiwa za watoto. Wakati fulani ukimpuuza puuza mtoto, matokeo yake yanakuadhirisha mbele ya wakubwa wenzio. Kwa hiyo ndicho hicho kilichotokea hii leo, lakini kusema walituzidi, walifanyaje, hapana, mpaka tukashangaa na wametufururiza goli za haraka haraka, kwa sababu goli lao la kwanza limepatikana kunako dakika ya 12, goli lao la pili wakalipata dakika ya 24, na goli la tatu ambalo limepatikana kwa mkwaju wa penalty likapatikana kwenye dakika ya 34. Kwa hiyo unakuta kwamba si kwamba walikuwa na uwezo mkubwa wa kutuzidi, isipokuwa ndo hivyo tu, fanya kosa kidogo kilitumia mwenzio, basi unajikuta kwamba umepoteza. Ndicho hicho hata kilichotokea hii leo.
Masao Bwire, umeonekana ukizunguka jukwaa kuu nyuma mara mbele, ulikuwa ukisaka nini pengine?
Mimi mahala ambako nilikuwa nimeketi nikitazama mpira, huwa napenda kujituliza ndani ya gari napokuwa viwanja vya huku, kwa sababu tayari nilishabaini mihemuko ya mashabiki na Masao Bwire huwa ni ya hali ya juu sana. Wako ambao wanahitaji kupiga picha, wako ambao wanahitaji kumuona tu Masao Bwire ni mtu anafananaje. Kwa hiyo wakati mpira unachezwa zile dakika 45 za kwanza nilikaa kwenye gari, lakini wakabaini kwamba niko ndani ya gari. Kwa hiyo watu wakajaa kuzingira lile gari. Umati ulikuwa ni mkubwa, na mimi nashukuru kwamba jeshi la polisi walikuwa wako sawasawa, walikuwa imara sana, wakazingira lile gari, wakaweka usalama dhidi yangu. Lakini baadaye nikatakiwa kwenda walau wakati ule wa mapumziko kwenye vyumba vya wachezaji. Ilibidi nisindikizwe na askari. Niko katika hali salama kabisa, hakuna mtu ambaye alisogea kufanya lolote mpaka pale nilipofikishwa kwenye chumba kile na kupata mawaidha ambayo viongozi wenzangu wa Ruvu Shooting walilazimika kuyatoa kwa vijana wetu.
Kwa hiyo Masao Bwire umepapaswa mara tatu.
Hilo ni la kwako, isipokuwa mimi najua tumepoteza mchezo wa hii leo. Tumefungwa goli 3-0 na hawa Alliance, watoto wa hapa jiji la Mwanza.
Haya bwana, wanasemaga mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Hii ni Sport Leo msikilizaji, basi niandikie ujumbe wako, nambari ya simu ni 0783558597. Tunazidi kuimulika ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imelindima hii leo katika viwanja tofauti hapa nchini, na moja kwa moja safari inaelekea huko mkoani Mara ambapo kikosi cha Biashara United kilikuwa kikiwaalika wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City, na mchezo huo umemalizika kwa Biashara United kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume katika mkoa wa Mara mjini Musoma. Sport Leo imezungumza na Frank Wabare, yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Biashara.
Mechi imeisha, tumeshinda goli 2, tumefunga Mbeya City 2-1. Walikuwa wa kwanza kupata goli kipindi cha kwanza, tukaenda time wanaongoza goli moja. Kipindi cha pili tukaingia kwa spidi kubwa tukapata goli mbili zote, tukawa 2-1. Mchezo ulikuwa ni mzuri, vijana wa Biashara wamefanya kazi kubwa kuliko kawaida, tena kwa hali ya juu hadi Mbeya City wamekubali wenyewe matokeo, wamejisalimisha, wamekubali mziki.
Kwa hiyo mabadiliko ya benchi la ufundi yamechochea ushindi huu.
Mabadiliko ya benchi la ufundi yamebadilika. Huyu kocha ni kocha mwenye uwezo mkubwa, ana maono makubwa, anajua kufanya kazi na kazi alizofanya zimezaa matunda. Mtu aliyeingia kipindi cha pili dakika za mwisho ameingia Juma Mpakara akafunga goli la pili, tukaongoza. Kwa hiyo ni kocha mzuri, amefanya mambo mazuri, maamuzi mazuri kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na huyu kocha amefaidi.
Kwa hiyo sasa Biashara kama Manchester United.
Hii ni kama Manchester United kabisa, kuna tofauti yote, kwa sababu sasa hivi mambo ni mazuri. Mabadiliko ya kocha, mambo ni mazuri. Tumetoka namba 20, tumeanza mwaka mpya na mambo mapya. Tuna nafasi tuko 17, wame nafasi zao wamerudi, wamechukua nafasi zao. Sisi tunaendelea na safari yetu.
Kwa hiyo baada ya Mbeya nani mwingine anategemea kuchinjwa?
Bila tuliyochinja mara ya kwanza, yule wa kwanza mchandika kwake, anakuja kupiga sasa nyumbani Singida United, anakuja kuchukua Jumamosi hapa za kwake nayo tatu basi.
Haya, anakwambia Singida United naye anaenda kuchukua za kwake tatu, basi naye anaenda kupokea goli tatu huko katika mkoa wa Mara mjini Musoma kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwenye mchezo ambao utafuata. Hao ni Biashara United wakitamba mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mbeya City. Lipuli FC walikuwa wakikipiga dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Samora huko mjini Iringa. Sport leo imezungumza na nahodha wa Lipuli FC Ali Sonso.
Goli limefungwa na mtu mmoja anaitwa Shoji, na hali ya mchezo mechi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa sababu goli lenyewe ile tulifunga kidogo ni kwamba ilikuwa ni kwamba golikipa na beki yake walikuwepo mawasiliano yao madogo, ni kwamba ile mpira ukapita ukampita golikipa Tobo, ukajikuta mpira yule striker yetu alikuwa akakimbiza ule mpira ndio kwenda kumalizia ule mtu ambaye anaitwa Jishoji. Lakini hali ya mchezo ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu goli tumeweza kupata kipindi cha pili kama dakika 70 70.
Kwa matokeo haya yanafikisha wapi Ali Sonso?
Matokeo mimi na sijajua na kufikisha wapi, kwa sababu ndio tumepata pointi 26. Sijajua mlolongo wa ligi ukoje, siwezi kugombea swala hilo.
Lakini unavyoona maendeleo yakoje kwa ushindi huu mliopata? Manake ukishinda unakwea kidogo nafasi.
Kwa sisi kama wachezaji wa Lipuli na viongozi wa Lipuli kwamba kwa ushindi huu ni kwamba faraja kwetu na hii game ilikuwa tunahitaji pointi 3 na Mungu atuwekee wepesi. Tumepata pointi 3. Tunashukuru sana Mungu kwa hili.
Mwaka 2018 ulikuwa ni mzuri kwako, pengine nini ambacho unakiona katika mwaka huu?
Muhimu ni kwamba muhimu niombe dua na kinachotakiwa cha msingi ni kwamba discipline iendelee ili niweze kuonekana zaidi kama mwaka jana.
Nini ambacho unaweza kueleza mashabiki wa Lipuli sasa wategemee nini mwisho wa msimu huu?
Wapenzi wa Lipuli wategemea tu mambo mazuri, kwa sababu wachezaji kama wachezaji tuna nia na tuna malengo yetu ya ligi msimu huu. Wasijali kwa hiyo sisi tutapambana ili tupige pointi ya timu kuanzia timu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Huyo ni Ali Sonso, nahodha wa kikosi cha Lipuli FC akizungumzia mchezo wao hii leo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao umemalizika kwa wao kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Singida United dhidi ya kikosi cha Coastal Union kutoka huko Tanga, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1 huko Singida katika uwanja wa Namfua. Kwenye laini hapa ni naye kocha Juma Mgunda, kocha wa Coastal Union. Pengine kocha, tuambie mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa wenye ushindani mkubwa, kwa sababu wenzetu katika mechi zao mbili tatu za nyuma walikuwa wamepoteza, walikuwa wanajaribu kurekebisha makosa yao na kuhakikisha kwamba wanapata alama. Kwa mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, hivyo walikuwa wanacheza nyumbani, wana support ya fans wao, lakini mwisho wa yote ni mechi ambayo za ushindani wa ligi. Unajua ligi inakwenda mwisho wa raundi ya kwanza, kila mmoja anajaribu kushika kila kitu mkononi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi ngumu, lakini mwisho wa yote mkwea na matokeo tuliyopata, kwa sababu ni matokeo ya mchezo.
Mlicheza mchezo wa kirafiki Morogoro mkatoka sare, mkaenda Mbeya mmetoka sare, na hivi sasa Singida mnatoka sare. Amoni mechi ile ya kirafiki imewaletea sare sare mpaka kwenye ligi.
Ile mechi ya kirafiki ya Morogoro nilisema kimakosa, kwa sababu mimi baada kabla ya mechi ndio nilitoka mechi ya Morogoro ilifunga goli dakika za mwisho kabisa, kama shanga msikilizo. Kwa hiyo mechi ya Morogoro ilikuwa ni goli 2-1. Kwa hiyo whatever, hata kama tumetoka draw, lakini nataka nikwambie haya ni mashindano, unakwenda kunyana na mtu nyumbani kwake, anacheza kwake, fans wa kwake, uwanja wa kwake, anataka alama. Kwa hiyo huwezi kuwa mechi rahisi kama unavyofikiri. Na mechi hii lazima niseme, mechi hii ina ushindani mkubwa sana, na hakuna mahali pameandikwa kwamba wewe ni lazima ushinde, ni lazima utoke sare, lazima ufungwe. Haya ni matokeo ya mpira. Mimi kama mwalimu nakubali Kwamba tumetoka sare ya pili katika mechi zilizokuwa ngumu ugenini, lakini yote kwa yote ni kwamba sisi tutajipanga kuendelea na mechi zijazo. Tulichofikiria ni kwamba mwalimu mzuri wa mwalimu ni mechi. Kwa hiyo jinsi tunavyocheza mechi tunajifunza sisi kama walimu ni uzuri upi ambao tuendeleze na ni mapungufu yapi ambayo tuyafanyia kazi. Lakini niseme kitu kimoja, nimekubaliana na matokeo haya ya 1-1 kwa sababu ndio mchezo, na mwisho wote tutajipanga na mechi zijazo.
Wamejipanga na mechi zijazo, lakini wamekubali matokeo. Ni kocha Juma Mgunda, kocha wa kikosi cha Coastal Union ya Tanga. Hii leo wametoka sare bao 1-1, lakini Juma Mgunda, pengine nikuulize swali, mipango ikoje mara baada ya mchezo huu?
Mipango ni kwamba kama mimi mkweli Mshabaha, na ile lazima na wewe nafikiri nisaidie kulisema, ni kwamba kwa mujibu wa ratiba na tarehe inaonyesha tarehe 5 raundi ya pili itakuwa inaanza, yani mzunguko wa pili wa ligi yetu inaanza. Lakini sisi bado tuko Singida mpaka sasa hivi hatujajua, kwa sababu sisi bado kuna michezo miwili hatujacheza. Sasa sielewi tunaweza kucheza raundi ya pili kabla raundi ya kwanza haijamalizika au vipi? Nafikiri ukilizungumzia na wewe kama mwandishi nafikiri kwa vizuri zaidi. Mpaka sasa hivi sisi tumecheza mechi ya leo, kiratiba tulikuwa tunatakiwa tutoke hapa kwenda Iringa, maana hii ingekuwa ndio mechi yetu ya 19, I mean ya mechi ya 19. Lakini haiko hivyo, hii imekuwa mechi ya 17 sababu kuna viporo viwili vya Simba na Mtibwa. Kwa sidhani kama kuna utaratibu wa kwanza raundi ya pili wakati raundi ya kwanza tujamaliza. Kwa hiyo nafikiri mpaka kesho, nafikiri viongozi wanahangaika kujua nini kinaendelea. Basi inapokuwa nafikiri sisi pale vile wanavyotaka waheshimiwa.
Haya, kocha Juma Mgunda, kocha wa Coastal Union akizungumzia kuhusiana na mipango yao, lakini hawajajua mpaka hivi sasa kwa sababu wana viporo viwili walipaswa wacheze, lakini sasa wanaelekea raundi ya pili. Atafahamu mpaka kufikia hiyo kesho. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Mbao FC, mchezo ambao ulikuwa upigwe hiyo kesho, lakini umepigwa hii leo na umemalizika kwa sare ya 0-0 katika uwanja wa Kaitaba. Kesho Mwadui atakipiga dhidi ya Ndanda FC. Ni ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imelindima leo, lakini pia mchezo mwingine utapigwa hiyo kesho. Hii ni Sport Leo, na sasa navuka bahari kuelekea huko Zanzibar, naungana na mwanamichezo mwenzetu Faruk Karim atujuze kuhusiana na michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mlandege wameanza vizuri katika michuano hiyo.
Timu ya Mlandege imeanza vizuri michuano hiyo Kombe la Mapinduzi baada ya leo kuibuka ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Chipukizi. Katika pambano hilo la pili la Kombe la Mapinduzi lilopigwa uwanja Amaan, liweza kushuhudia timu hizo mbili zikichuana vikali katika kuwania pointi tatu muhimu. Goli pekee la jihadi la timu ya Mlandege lilifungwa katika dakika 45 na Abdulhamid Mohamed. Kwa ushindi huo, Mlandege imeandika ushindi wake wa kwanza kwa michuano hii ya mwaka huu ya Kombe la Mapinduzi. Sport iliongea na makocha wote wawili Shaban Ramadhan na Abdullah Ali Mohamed kuhusu matokeo ya mechi hiyo, huku kila kocha akitoa sababu mbalimbali.
Matokeo wa mchezo nimefurahi, tumeshinda, lakini performance yetu haikuwa nzuri kama tulivyotarajia. Mara ya mwisho tulipocheza nao tulitoka nao draw. Leo tumeshinda, lakini ilikuwa performance si nzuri sana.
Tatizo ni nini?
Nafikiri tension ile kwamba mechi ya mwanzo tusije kufungwa, nafikiria ni hivyo.
Hamnaogopa mashindano?
Hatuogopi mashindano, isipokuwa ni mara yao ya mwanzo kushiriki, sio mara ya mwanzo, lakini mechi ya mwanzo, kwa hivyo na wapenzi.
Nimesema mwanzo kwamba timu ni changa, timu ni ndogo, ni mara ya mwanzo kushiriki katika mashindano kama haya. Lengo letu kubwa ni kuwapa exposure wachezaji wetu. Tumesajili wachezaji wengine katika dirisha dogo, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Kwa hivyo kufungwa mechi ya kwanza ni fursa ya kujifunza kufanya vizuri mechi inayokuja.
Lakini si mnacheza katika ligi kuu bwana.
Ndiyo, ni dhahiri, lakini tumesema kwamba tumefanya mabadiliko ya wachezaji katika muda mfupi tu. Tunahitaji wachezaji wapate exposure, kuzoeana na vitu namna kama hiyo. Licha ya kwamba tumecheza na timu ambayo tayari tulicheza nayo katika, na hata ukijaribu kuangalia results, mwanzo tulitoka nao draw katika ligi, leo tumepoteza. Hata ukiangalia aina ya goli lilofungwa, si goli ambalo labda linaonekana kwamba lilikuwa ni la kutengenezwa, ni goli ambalo set play imetokea makosa ya kiufundi tu, limefungwa goli.
Michuano hiyo Kombe la Mapinduzi inaendelea tena usiku huu kwa pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa kati ya mabingwa watetezi wa kombe hilo Azam, ambao tayari wako hapa Zanzibar, watachuana na timu ya Jamhuri kutoka Pemba. Moja ya mechi ambayo inatarajiwa kuwa kali na upinzani katika michuano hii ya mwanzo inayoendelea ikiwa siku yake ya pili ya Kombe la Mapinduzi. Kutoka Pakistan Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa Radio 1.
Asante Faruk Karim kutoka huko Zanzibar kwa taarifa hiyo kuhusiana na michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mwenzangu hapa Hosea Mchopa Pengine tuna watizamaji mabingwa watetezi Azam FC ambao wanashuka dimbani hii leo.
Na mashindano ya Mapinduzi kwa upande wa Azam FC ni makubwa sana kwao. Kama wanafahamu, sababu wakichukua taji mara hii wanalibakiza nyumbani moja kwa moja.
Inakuwa la tatu.
Kwa hiyo hiyo kwanza inawapa hamasa kubwa kuweza kupambana tofauti na klabu yote nyingine. Lakini ukiangalia katika ligi kuu soka Tanzania bara bado hawajaondoka katika vita kuwania taji, lakini maendeleo yao si mazuri sana kama ambavyo tutarajia baada ya kocha Hans kuja. Kwa hiyo sehemu sahihi kabisa kuweza kufanyia marekebisho, kuweza kujipanga vizuri ni kupitia katika mashindano ya Mapinduzi, na mimi itakuwa ndo msingi mkubwa sana, na amekuwa wakiwa na bahati nayo. Unajua kuna soka pia watu wengi wanaamini katika bahati. Kwa Azam wakienda katika mashindano ya Mapinduzi wakirejea katika ligi kuu kasi yao inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni chimbo lao la kuweza kujiweka sawa, na naamini katika mchezo huu wa kwanza kabisa, kumbuka kundi kuna Yanga, kwa hiyo lazima watumie vizuri mchezo wa kwanza kuweza kupata matokeo.